Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi.
Okay.
Ameweza kuandika hapa bwana taarifa kwenye akaunti yake Instagram.
Sawa.
Taarifa ambayo anadai kwamba hii inaenda kuwa tishio Afrika.
Okay.
Hii inaenda kuwa tishio Afrika, hasa East Africa, kwa sababu hiki ni kitu ambacho alikuwa amekiplani toka zamani.
Sawa.
Kilikuwa kifanyika mwaka jana lakini ikashindikana.
Ikapiga chini. Akatoa sababu lakini kwamba si nini, si kulingana na sababu zilizoko nje ya uwezo wetu hatutakuwa na hicho kitu, lakini akaahidi Mwenyezi Mungu akijalia tutafanya kwa wakati mwingine.
Bwana Harmonize kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuandika ujumbe mrefu kwelikweli kuhusiana na hila ambayo inaitwa Afro East Carnival.
Sawa?
Afro East Carnival, kitu ambacho anadai kwamba kutokana na kutembea tembea sana alishakiona sana huko nje ya nchi.
Sawa.
Watu wanafanya sana, wanafanya kwenye mauwanja makubwa na wanajaza kwelikweli.
Hivi si ndio alisema kwamba itakuwa ni siku tatu mfululizo eh?
Ya siku tatu.
Kwa maana yake anakuambia yeye atapanda jukwani siku tatu mfululizo na wasanii tofauti tofauti.
Wasanii tofauti tofauti.
Sawa?
Harmonize bwana kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuandika kwamba hii inaenda kuwa biggest news. Hii inaenda kuwa biggest news kwa wa East Africa wote. Anasema top artist in one stage.
Sawa?
Anasema East Africa wote top artist kwenye one stage. Anasema siwezi kusubiri kushare stage kubwa na my brothers and sisters tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2022 in Dar es Salaam.
Sawa?
Anasema big lineup kwa East Africa wote masuperstar, na tiketi zitaanza kutoka tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2022. Utakaposikia hii brother zikishatoka, hii sio ya kusikilizia.
Kimbia haraka sana.
Kimbia haraka.
Kachukue tiketi yako.
Anasema I will be back with venue. Nitawaambia uwanja gani na kiingilio kitakuwa ni shilingi ngapi. Anasema let's go tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2022, akaweka emoji ya tembo, hashtag Afro East Carnival.
Okay, kwa hiyo manake ni wasanii wakubwa East Africa.
Lakini moja kwa moja sisemaga kwamba uwanja wa Taifa amebadilisha tarehe
Alisema kwamba utakuwa ni uwanja wa Taifa kwa sababu ndio atakao piga ili kwa sababu ni eneo kubwa inahitaji wasanii, kuna wasanii wakubwa ambao wanakuja. Kwa hiyo akachukua venue ambayo ni, lakini venue manake hajatuambia ni, yani eneo hajatambulisha itakuwa ni sehemu gani. Kwa hiyo tusubiri tuone itakuwa sehemu gani, vitu kama vile. Kwa wasanii wakubwa East Africa manake tunategemea kumuona kina Rayvanny, kina Mondi, kina Alikiba, kina nani. Ni kwa sababu ndo kina Khaligraph Jones wa nani, wote wakubwa ambao tunafahamu East Africa tunategemea kuwaona pale.
wote
Sasa
kasoro wale labda Wasafi.
basi inakuwa si wasanii wote wa East Africa. Kama atawatoa wale, kama kwa sababu sema wasanii wote wakubwa wa East Africa tutakuwa nao pale kwenye stage moja. Kwa maana yake sisi wasanii wakubwa tunafahamu ni wengi, wapo kina Rayvanny, kina Mbosso, kina Diamond, kina nani East Africa. Kwa hiyo maana unaposema kwamba wote, sio tu baadhi ya wasanii wakubwa wa East Africa watakuwepo. Kama utawatoa wengine.
Konde Gang Management wakaja akasema inaanzia Dar es Salaam, inakuja Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na East Africa yote.
Kwa hiyo ndio itakuwa hivyo. Ratiba yao.
Konde Gang Management tunaona hapa wanasema
Kwa maana yake itaanzia Bongo,
inaanzia Dar es Salaam, inakuja Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na East Africa.
Rwanda, Burundi na East Africa kiujumla. Sawa? Haya bana.
Wasitudanganye.
Ndio kitu ambacho hakiwezekani. Huenda lakini jeshi Harmonize nakumbuka, ila Harmonize na mambo. Unakumbuka kipindi kile yupo alikuwa USA, akisema kipindi bado na tour yake, akasema kwamba amesign na mzazi ulitupa sijui kwamba atakuwa Kenya kuanzia tarehe 20 na ngapi, si atapiga show na atazunguka viwanja 10.
Hivi Krismasi yote ilipita?
Hakufanya kitu chochote, atazunguka viwanja 10 vikubwa vya Kenya na atafanya collab na wasanii wote wadogo wadogo. Lakini wapi? Yaani Harmonize anakuwa na mzuka, Akiwa na kitu fulani hivi, labda akafanya kitu fulani, anakuwa na mzigo kufanya kitu fulani, lakini sasa hatimizi. Alafu anasikia vile watu tunasahau, kwa tunakumbuka. Anasema kwamba wasanii wote wadogo nataka nifanye collab na wasanii tofauti niweze kuwainua wasanii wachanga, kwa hiyo wote, na sio kwamba nimeandaa viwanja 10 ama nitapiga show vikubwa katika miji yote ya Kenya, kwa maana kama Nairobi, Mombasa, mawapi anapiga show, lakini hakufanyika mpaka leo. Anasema viwanja vyote vikubwa 10, wapi? Harmonize anakuwa na mambo mengi afu vinakuwa sometimes hamtimizi, inakuwa sio poa.
Kweli bwana alisemaga hivyo bwana.
Yeah, alisema kabisa hivyo nini?
Kwani ya makaratasi ambayo alionekana ana sign na nani?
Ndugu yangu nakuwaga, unajua unakuta sometimes kweli ni mchongo, lakini sasa kabla yeye ni haujakaa vizuri, yeye umeshatoa tamko kwa wananchi. Kwa hiyo inabidi sometimes kama umepata labda ni mchongo fulani, una sign deal, unafanya kitu fulani, subiri kwanza mambo yakamilike. Ukamilisha documents, kila kitu hata nusu ya pesa umeshaingizwa kwenye account, alafu unaweza kuambia kwamba mashabiki zako, jamani, kutakuwa na show hivi na hivi. Sasa ndo kwanza mnasaini makaratasi, utakuwa na viwanja 10 si huko yani. Sasa mwisho wa siku inakuja na kata, inaonekana ni muongo muongo. Mashabiki zako unawakera sometime. Kina hapa yeah, kwa sababu kwa mfano ile ilikuwa ni Hamu in the Club mwaka jana, ile alianza kuzunguka, baadaye ndo akasema kama ameugua akarudi, watu wasema kama jamaa anazingua.
Wanaacha kuwa serious na mambo yako.
Hiyo Carnival yenyewe alitangaza ikaja ikakanseliwa, akasema mshikaji mbona muongo muongo. Kipindi anaenda USA alipia alikuwa aliacha ametaarifu kwamba Konde TV na Konde FM 100% zimekamilika, lakini anaenda USA, tukitegemea labda akirudi anaweza kafungua, lakini mpaka sasa hivi ni kimya. Kwa Harmonize ana ahadi nyingi sana ambazo kashatuahidi si mashabiki zake, ambao tunamfuatilia, tunapenda muziki wake, tunapenda maisha yake, lakini still hatukamilishi kwa wakati. Vitu anakuwa anaviskip, anaviacha hivyo, yani kama vile sisi tunasahau, lakini tunakumbuka sana. Tunakumbuka sana jeshi. Jeshi inabidi ufanye kitu basi kwa ajili yetu sisi mashabiki zako. Tunakupenda, lakini sasa stori za hivi na hivi zinakuwa ni nyingi sana. Hii hapa Carnival umeshasema Afro East Carnival, lakini ukashangaa ikaja kapigwa pending, ukasema kwamba jamani tume extend time itakuwa mwezi wa 7. Mwezi wa 7 ile unasikia tutasahau, tunakukumbusha, wasema kwamba haipo, tusubiri mwezi wa ngapi. Kwa hiyo tunataka sisi this time basi fanya kama unavyoandika, unaandika, sio unakuwa unafanya ili watu uweke karibu mashabiki zako, unatafuta si nini watu waendelee kukufuatilia, kumbe unatoka unatuahidi uongo. Timiza hiki jamani.
Wewe unaonekana wewe wasafi mwanangu.
Hapana, mimi napenda, si mimi ni mtu ambaye napenda muziki mzuri pia. Harmonize ni mtu ambaye anaimba
Wasanii wetu wajaribu kuwa wa kweli.
wote, yani wote ambao wasanii, ndio maana Professor J alisema kwamba jamani, wasanii msifikirie mashabiki zenu ni mazuzu, ni watu. Leo unapofanya hiki kitu kwa kuahidi kitu fulani alafu mwisho wa siku ukifanyi, unafikiri wanakuchukuliaje wenyewe? Wanakuona kama huyu jamaa yupo yupo tu ile mradi, unajua zile. Kwa hiyo inabidi sometimes mfanye vitu ambavyo ni sahihi, kwamba nafanya hiki, naongea hiki. Diamond mwenyewe kashatudanganya, alisema kwamba tarehe 13 Januari kutakuwa na tukio kubwa sana, lakini zile tarehe alipiga chini na sisi watu wamevunga tu kama vile hatujui. Tunasema haya bana, ulisema tarehe 13 mwezi wa kwanza kulikuwa na tukio, lakini mpaka leo tunaongea tarehe 27 hajafanya tukio lolote.
Labda ndio mila desturi ya uongo uongo eti.
Wanakuwa wanazingua hapa, yani unakuwa na kidogo unazingua.